Na nataka kuongea mambo ya Gachagua na hao wenzake. Kwanza, Gachagua kitu ya kwanza ni mtu mkora, na hao opposition waangalie tu. Unajua hii opposition hii administrators iko na vituko sana. Lazima tukue tunaongea mambo ya ukweli. Wakati Gachagua alienda Western, hatujaona taarifa ikitoka ikisemekana kuwa ati goons wamepangwa asiende. Wakati Gachagua ameenda Ukambani, hakuna goons wamepangwa ikasemekana asiende. Lakini hii ya Matiang'i imesemekana kuwa kuna wakora wamepanga, wamengoja ni Matiang'i.
Matiang'i ni mwoga.
So what I know, kumbe Matiang'i tu ni kuongea na mdomo, lakini vitendo hawezi fanya. Ni muoga. Matiang'i, kama haungekuwa muoga, ungesema wacha goons wakuje, sisi tunafanya mkutano yetu. Ungeenda ufanye mkutano pale Mount Kenya bila hata support ya Gachagua. Na wale watu wa koti kubwa, koti kubwa kubwa wale wenye tunajua saa hii ubinafsi yao umeanza kuonekana peupe, hakuna kitu kingine wanaendeleza. Saa hii wanang'ang'ana na William Ruto, hawataki mtu mwingine pale. Ndio huyu sasa tena wameanza kukaranga karanga opposition, wanakaranga karanga Matiang'i, wanampeleka hivi hivi. My friend, hii Kenya saa hii penye tumefikia, Wakenya wanaenda wakichanuka. Hamta rule Kenya tena mkitumia hiyo mbinu. Muache kila mtu atafute kura kila mahali. So saa hii hii mtu ya kufanya maandamano ametoroka, ameenda USA for 2 months. Ameenda kukoroga koroga maneno, amekoroga koroga, anataka maneno ishe ishe, akuje kama ametulia. Hiyo ataenda tu arudi, akipatikana na hatia lazima akuwe prosecuted. Hiyo lazima, haitaenda hivyo, haitaisha. Unajua wale watu ambao wanatembea na Rigathi Gachagua kama huyu mbunge wa Manyatta huyo Mukunji. There's a video circulating kwa mitandao. Amesimamisha Range Rover, anachukua pesa akipatia watu kwa maandamano. Huyo kwanza achajiwe na terrorism. Huyo mbunge wa Manyatta huyo hata asitoke. Huyo akae ndani kabisa na afunguliwe, afungwe, ndio ikuwe funzo kwa watu wengine, because watu wanapoteza mali, watu wanapoteza uhai, na sisi hatuwezi furahia hiyo. Unajua mambo ya maandamano imekuwa kama ni side hustle, na side hustle vijana wa saa hii hawataki kazi ngumu. Vijana wa saa hii tunataka mali haraka. Vijana wa saa hii anataka graduate, anataka kesha kuwe kazi. Hiyo haifanyikangi hivyo bwana. Ni lazima tuwe na njia ya kuanzia, lazima tuanzie mahali, tusiwe watu wa kutafuta pesa ya haraka. Na Mheshimiwa Rais Ruto, hiyo order wacha ifanye kazi, isiwe ya mdomo tu, acha ifanye kazi, kwa sababu mama ambaye tumeona pale, mtu anasema naandamana na bata inachomwa hapa chini ati there's a peaceful demonstration. There's nothing like that one. Huyo mtu tu kwanza, maandamano kama inafanyika, mtu yeyote ama binadamu yeyote ama kiumbe yeyote, iwe mbuzi iwe binadamu, aingie kwa mali ya mtu anaharibu, huyo mtu lazima ashughulikiwe kulingana na venye nafaa. Pigwa kama ni risasi ya mguu, ikikosa mguu ipige kichwa. As long as you are a thief, you are a criminal, wewe lazima mambo yako shughulikiwe na uende na ukiendanga kabisa. Hatuwezi kuwa tunakaa na Kenya ambayo iko na criminals, ati unaitisha maandamano unaibia watu. Ule mama amelia sana, 200 million zimepotea. Imeajiri watu wangapi pale? Ukienda unavunja duka ya mtu, imeajiri watu wangapi pale? We are not solving the problem, we are creating the problem. Order ya rais iko sawa na lazima Kenya ilindwe. Kenya ni nchi ya amani. Kama ni kuandamana sasa hivi, hakuna maandamano inafanyika kwa duka ya mtu ndani. Hakuna maandamano inafanyika kwa hoteli ya mtu ndani. Hakuna maandamano inachoma nyumba ya mtu. Mtu ana struggle kujenga nyumba for many years, 27 years. Wewe unaenda unachukua, unavunja, unaenda unasema oh, ati peaceful demonstration, ati sasa ati wakipigwa risasi mnaanza kusema oh, mwingine anaanza tu kudanganya peupe, oh, kama ule wa pale ati mtoto wangu alikuwa na cross na huyo alikuwa anataka kurape msichana pale. We are there, tumeona mchana. Sasa hii mambo penye inaendelea, hatuwezi kuwa tunakaa nchi ambayo vijana wadogo wanataka kuongoza watu wakubwa. Rais na Murkomen na IG na Deputy IG Masengeli, lazima mfanye kazi yenu vizuri sana. Hiyo order itumike. Anybody hata akijaribu tu ati anabeba mlango hivi, ikuwe ni risasi, amaliziwe hapo na hapo, ndio tujue tuna eliminate wale watu ambao wanataka kufanya kazi. Hawa vijana ni wavivu sana, lazima tufanye kazi ndio tupate. Hakuna vitu ya rahisi. We want to steal from people ndio Kenya iendelee, tujitume, tusiwe tunataka sasa. Saa hii Saa hii wamekosa tu tarehe ya kujishikilia juu because they don't have an objective. Sasa venye rais amesema hivi, sijaona activist Boniface Mwangi akiongea, ule mwenye alikuwa na nani, because amejua ni kubaya. Sijaona Alidi akiongea. Hao hao wakisha kutumia, they create billions of money, wanaenda wanakula pale. Wewe unaenda unapewa 2,000, unapigwa risasi, unazikwa kesho. Nikikuja kwa mambo ambayo mimi nilikuwa nataka niongelee kidogo na ambayo nitaenda nje ya mada kidogo, Mr. Speaker, hiyo mambo imeniuma sana for a while. Mimi nataka kuongelea mambo ya huyu governor ya Trans Nzoia mimi. Mimi mambo imenisinya sana.
Out of
No, nimeomba
Utapewa nafasi baadaye.
Out of mada, no, mada,
nimeomba.
Enda ya Ruto dikteta kwanza.
mada ni mada. Mada, usiende nje ya mada.
Enda kwa dikteta. Enda Ruto dikteta.
Leta hiyo mada wakati mada.
Ya Ruto
Ya dikteta.
ya dictator. Ruto yeye hawezi kuwa dictator. Ruto is the president bana. Na Ruto lazima alinde nchi. Hiyo si dictator. Kwani mimi nataka tu kuuliza swali rahisi. Na Ruto aliuliza vizuri sana tangu juzi. Mambo ya unemployment ya hawa vijana haijaanza na Ruto. Mimi nimeanza kuona kampuni zimeanza kuanguka wakati Ruto amekuwa rais for the first time. Ndio tumeanza kuona mambo inaanza kuanguka, the rate of unemployment. Na ujue sisi Kenya tunazaana na vijana sisi tuko wengi. So lazima tukuwe na njia, na the last regime hata Uhuru hakukuwa na ile mpangilio mzuri ya kupanga kazi ya nchi ya Kenya. The poor leadership na ilianza wakati wa Kenyatta. So Ruto yeye hawezi kuwa dikteta. Ruto anafanya tu kazi yake vizuri. Lazima nchi ilindwe, na ule mtu hataki nchi ilindwe atafute nchi nyingine, enda Uganda ama enda Burundi. Kenya ni nchi ya amani. Kenya will remain peacefully, na wezi lazima wakufe. Asante sana Mr. Speaker.
Nakuuliza swali. Mr. Speaker anasema ati Ruto sio dikteta na Gachagua ameenda. Ameenda, nimesikia watu wakisema ameenda US. Ni amefukuzwa ama amekimbia peke yake ama Ruto ndio watu wanasema ni
Acha nijibu because umeuliza mimi hiyo swali. Gachagua is a coward kwa sababu tuliona anatoroka akiongelea kwa media. Unajua hata mimi nikitaka kwenda USA, si niko na passport ama mbunge yeyote, hata Sudi saa hii akitaka kwenda USA hawezi toa press. Gachagua ni muoga, ametoroka, anajua madhambi ambayo amefanya, anaogopa jela, na hiyo jela ataingia with the time, jela ataingia.
Swali moja kwa Gachagua. Gachagua, leo hii nimesikia sana sababu umeacha ndugu yako Matiang'i kwa mataa. Matiang'i amekuja leo kutembea Mount Kenya, anangoja mkaribishe, leo umetoroka umeenda ng'ambo. Ni aibu sana kwa opposition team. Mnatoroka, Matiang'i anabaki peke yake. Hii ni lesson ya kwamba Matiang'i lazima usome lesson ya kwamba Gachagua hakuhitaji. Hata aona kama wewe utoshi. Sababu wewe unatembea naye kwa rally zake, ikifika yako kuja utembelee watu ya Mount Kenya anakutoroka. Mimi nasema Gachagua, wewe ni mkabila bado, sababu unajipenda. Mr. Speaker, kitu ya pili nataka niseme hivi. Mimi Ruto hakusema ataua watu. Alisema wale wezi ambao wanakula mali ya wenyewe, wale wezi ambao wanafia supermarket, wakipatikana wapigwe risasi ya mguu wasiwawe, ndio kusudi waende kotini. Wakitoka hapo waende jela. Na mimi naunga Ruto kwa hiyo mkono kusema sababu amepunguza ile mambo ilikuwa hapa ati oh maandamano, kumbe si maandamano, kumbe ni wizi. Na mimi nashukuru sana rais, endelea namna hiyo. Asante Mr. Speaker.